Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa mara nyingine toka mwaka jana jukumu hili zito la Sheikh Muharram Rashid Mziwanda napewa mimi kijana wake, lakini kwa taufiki yake na dua zake, basi hivyo hivyo tunalisukuma ili jambo. Kama vile mfano ninaotoaga, angalau wengine mtakasirika hapa, ukimtoa Pacome Zouzoua kikawaida inabidi aingie Muhammad Doumbia, jambo liko hivyo. Sasa unamtoa Pacome Zouzoua unamuingiza Kibu Denis, timu inafungwa mara tano mfululizo. Kwa hiyo inakuwa mtihani kidogo. Sallu ala Muhammad. Lakini kwa kuwa ni hadhara ya Mtume, basi Mtume anasimamia majambo yake. Mada yetu ni Uislamu na utawala. Na mwaka jana nilimuomba shekhe atuambie nini maana ya Uislamu na nini maana ya imani katika ile ibara ya usuli inayosema wal hukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi. Hukumu ya jambo lolote lile lazima ujue definition, maana ya hicho kitu. Kwa tushajua maana ya Uislamu. Leo kazi ya shekhe wa kwanza tutamuomba atuelezee mahusiano kati ya Uislamu na utawala. Na mzungumzaji huyu ni shekhe wetu Shekhe Musa Mtipula. Shekhe Musa yeye bahati yake jina la kwanza hili ni ismu maksur, yani hakuna jaa Musu, jaa Musa, raaitu Musa, marartu bi Musa, liko hivyo hivyo. Jina la pili ni ismu mabniyun la yadhharu fihi al-i'rab, Mtipula, darabtu Mtipula, jaa Mtipula, raaitu Mtipula. Kwa Shekhe Mtipula pole sana, lakini ndio jina lako silikataa inshallah. Kwa hiyo Shekhe, you have to tell us about relationship between Islam and leadership. Nimekuja kivingine vingine mwaka huu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa miqdarihi alazim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Naam, nimeshtukizwa kwa mada hii ya kuzungumzia kati ya mahusiano kati ya Uislamu na utawala.
Hajawashwa.
Tunafahamu kwamba Uislamu ni mfumo wa maisha uliokamilika, na katika Uislamu tunapata mwongozo wa asili sahihi ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema katika Quran, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, kumbuka pale aliposema Bwana wako kuambia malaika kwamba mimi nitajalia, nitaweka katika ardhi khalifa, msimamizi, kiongozi. Wako watu wana PhD, ni madoktora, madokta au philosophy, lakini wanasema binadamu ameanzia kuwa ni nyani. Asili ya mwanadamu ni nyani.
Faqad khasiru khusrana mubina. Sisi Uislamu unatufundisha kwamba asili ya mwanadamu ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa udongo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwa malengo maalum kama aya niliyoisoma ilivyozungumza. Kwa hivyo hii ndio asili ya uongozi, uongozi au utawala. Mwanadamu ni kiumbe wa mwisho kabisa kuletwa katika mgongo wa ardhi. Walitangulia viumbe wengine wote. Dunia ikaishi kwa muda mrefu bila ya kiongozi, bila ya msimamizi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho akamleta mwanadamu kuwa ndiyo mtawala na ndiyo kiongozi wa ardhi. Uislamu ni dini inayochunga masalih katika kila nyanja. Kwa hivyo ili masalih yapatikane na madhara yaepukwe, lazima kuwepo kiongozi au mtawala. Tunasoma katika Qur'an, Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha, mpaka mwisho wa aya. Sema, ewe Mola wangu wa haki, wewe ndiye mwenye kumiliki, wewe ndiye mwenye ufalme, wewe ndiye mwenye utawala. Tu'ti al-mulka man tasha, unampa utawala unayemtaka, wa tanzi'u al-mulka mimman tasha, na unaondoa utawala kwa unayemtaka. Kwa hivyo hii ni imani ya Uislamu, hii ndio akida yetu kwamba asili ya utawala mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anampa anayemtaka na anaondoa utawala kwa anayemtaka. Lakini nini maana ya utawala katika jamii? Tumezungumza masala ya jalbi masalih wa daf'i al-madhar. Katika asli, kazi ya utawala ni kuleta maslaha na kuondoa madhara. Ni miongoni mwa maslaha jamii kuwa na umoja na mshikamano. Ni miongoni mwa maslaha shida za kijamii kutatuliwa. Ni miongoni mwa maslaha kizazi kuandaliwa katika ukuaji wa kiilmu, kuweza kushika majukumu yake ya kijamii katika siku za baadaye za usoni. Ni miongoni mwa masalih wananchi wanapougua kupata matibabu. Lakini yako madhar, jamii iliyozidi wizi, jamii iliyozidi ujambazi, haya ni madhara. Ikiwa hakuna utawala unaoweza kusimamia mazingira kama hayo, pale kwa ujumla tunasema utawala umefeli. Kwa hivyo utawala unaweza ukawa katika moja ya sura tatu: ukawa utawala uliofanikiwa, au utawala wenye nafuu, au utawala uliofeli. Utawala uliofanikiwa ni ule unaomlea mtu katika pande mbili, katika upande wa kiimani na katika upande wa ki welfare. Welfare manake ni mahitaji, yani mtu mwananchi akawa anapata mahitaji yake anayostahili na huku analelewa kiimani. Tunasema utawala huu ndio utawala uliofanikiwa. Utawala wenye nafuu ni utawala unaompa mtu maslahi ya kimwili. Ameumwa, anapata tiba, yupo katika amani, hakuna wizi, hakuna ujambazi, vyombo vipo vya kushughulikia matatizo ya kijamii. Huu ni utawala wenye nafuu, lakini sio utawala uliofanikiwa.
Lakini mwisho kabisa utawala uliofeli ni utawala ambao haumuongozi mtu katika masala ya kiimani, haumsimamii mwananchi katika masala ya kiimani, lakini pia katika maslahi yake ya kimwili, ya kiwelfare, pia anakosa mahitaji yake. Kwa hivyo kwa mukhtasari nimezungumza kuhusiana na mahusiano kati ya Uislamu pamoja na utawala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe. Ila kabla ya kuachia maiki, nilikuwa na ombi kwenu.